Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa walimu wa Chunya anawapenda sana. Anawapenda kwa jinsi mnavyotekeleza ilani ya chama anachokiongoza yeye, kwa usimamizi, utekelezaji, uwajibikaji na kujituma kwenu katika majukumu yenu, kila mmoja kwa nafasi yake. Anawashukuru sana kwa namna mnavyoendelea kufanya kazi, na anaendelea kusisitiza wembe ni ule ule, hakuna kulegea, hakuna kuzembea, wala hakuna kutegea. Tulichokianzisha tukiendeleze na tukisimamie. Nimeisikia taarifa nzuri imesomwa pale, nzuri sana. Sisi ile taarifa tunaichukua kama kianzio, baadaye tutakuja madarasani huko kuona hiki anachokisema afisa elimu pale kipo saiti. Tutakuja vipi? Hatutaki kukuambia. Kwani leo tulikwambia tunakuja? Simeambiwa tu nendeni, kuna mkutano, si ndio jamani? Hata wakati tutakapotaka kufuatilia aliyoyaandika afisa elimu kwenye taarifa yake pale, hatutakwambia. Wewe utatuona tu tumefika, hodi, karibu mwalimu, darasa lako liko wapi? Hili hapa. Mimi nitaingia kuangalia kinachofanyika. Hatuingii kwa nia mbaya, la hasha. Hatuingii kwa ugomvi wala kejeli. Tutaingia kwa ajili ya kuelekezana pale tunapoona hapaendi sawa, lakini pia tutaingia kupongezana pale tunapoona mnafanya vizuri zaidi. Kwa kifupi, walimu wa Chunya mmeupiga mwingi, naomba mjipongeze. Wanadai arrears wapandishwe kwenda kwenye cheo wanacho stahili. 52,000 kati ya 200,000 na tuliopo nchi nzima. Mbaya zaidi, tukabaini walimu 54,000 ambao mimi na mwalimu nani wewe? Huyu bwana mimi tumesoma naye. Tukamaliza wote diploma. Tukaajiriwa wote Chunya. Tena yeye mwalimu wa chemistry, mimi mwalimu wa chemistry pia. Tukaanza kufundisha Chunya. Lakini cha ajabu leo huyu jamaa yuko TGTS F, mimi mwenzie bado nachechemea C. Umeona eh? Umeona eh? Hayo nayo tuliyabaini, ndio hawa 54,000 kwamba huyu alitakiwa awe G lakini bado anachechemea C. Hao walitimia 50,000 na ngapi? Na 4. Tukasema sasa wanafanywaje hawa? Kwa kuwa tulifanya kazi na watu wa utumishi wenye miongozo yao ya utumishi, wakasema hawa 54,000 wanahitaji mserereko ili watoke wasogee pale wanapo stahili. Kumbukeni, unapobaini haya mambo lazima unahitaji uwe na nini? Shekeli. Zikapigwa hesabu, wale 52,000 wanataka trilioni ngapi? Hizo hapo. Hao 54,000 watahitaji mamilioni mangapi? Hayo hapo. Mama, kazi uliyotutuma hii hapa, kinachotakiwa kwa hao walimu hiki hapa. Akasema asanteni kwa kazi nzuri, nipeni muda nifanyie kazi. Ninavyozungumza yawezekana yumo humu ndani, kama yumo nitaomba anyoshe mkono juu. Tayari baadhi ya walimu wenzetu wameanza kuingiziwa hayo mapunjo kwenye salary slip zao. Kama Chunya hakuna hata mmoja mliokaa humu ndani, usinyoshe mkono. Kama yupo nyoshe. Kote nilikopita nimeokota wawili, watatu, wanne, watano, kuanzia mwezi Januari, Februari, Machi, Aprili, mwezi Mei sijajua.
Tunapowafundisha watoto wetu, kwanza tuangalie uwezo wa mtoto. Tunajua darasa la kwanza tunapata watoto wa umri gani, la pili, kila mwalimu katika darasa lake anajua ana watoto wa umri gani. Kwa hiyo tuangalie uwezo wa ule mtoto tunayefundisha. Kama ana kitu kidogo, basi tuanze kwa kile kidogo, tunaendelea na kile kikubwa. Kama tayari ana kitu, basi tuanzie hapo kwenda naye. Kama ni darasa, basi tuanze, hata kama kuna wale ambao tayari wanajua zaidi, basi tuanze kwa wale ambao hawajui, tunaenda kwa wale ambao wanajua, ili tuende na darasa zima pamoja. Vile vile tuangalie utayari wa mtoto. Tusing'ang'ane kumfundisha mtoto kama hayuko tayari. Tunajua madarasa ya watoto wetu.
Watoto katika darasa tunao aina mbalimbali. Kuna ambao wamekuja wamekula asubuhi, kuna ambao wamekuja hawajala asubuhi, kuna ambao wagonjwa. Kwa hivyo hakikisha unapokuwa darasani waangalia watoto yote. Kwa yule ambaye unaona utayari wake haupo, basi jaribu kumjenga utayari. Jaribu kuangalia ana shida gani. Labda hajanywa chai na pale staff kuna nini? Tuna chai. Mtoe akanywe chai, akirudi utakuta amechangamka. Kwa hivyo tayari unamtengenezea utayari wake. Uongo jamani, si tunao watoto? Kitu kingine cha tatu, tuangalie umri wa watoto. Katika darasa letu tuna watoto wa umri mbalimbali. Kwa hiyo pale tunapowafundisha tuangalie pia na nini? Na umri wao. Na cha mwisho tuangalie mazingira anayotoka mtoto. Mtoto anaweza akatoka mbali sana, kila siku anakuja amechelewa, kwa hiyo sisi tunamwadhibu, hatujui sababu kuchelewa ni nini. Tukifanya hivyo, na uhakika tutatimiza kile ambacho tumeahidiwa, ambacho tumemwahidi Mungu kuwatimizia kwa watoto wetu.
Tunashukuru mfumo huu mnaotumia kugawa walimu sasa hivi kwa njia ya mfumo, mnaitendea haki wilaya ya Chunya. Tumekuwa tukipata walimu wengi kuliko wenzetu wengine, na tuombe huu uendelee ili Chunya tuendelee kunufaika. Kwa kuwa tunashukuru, ni njia ya kuomba tena. Asante sana. Kuhusiana na malipo ya walimu, hawa walimu sehemu ambako kuna changamoto baada ya kulitatua hili la kwenye madaraja na vitu vingine ni hili la kuhusiana na uhamisho. Mtu mwingine anaweza kama amekaa kwenye kituo kimoja miaka 20, anatamani kuhama. Zile sheria zinasema akiomba ahamishwe, lakini ukisoma kwa ndani inasema akikaa zaidi ya miaka 7 anapaswa kulipwa. Ana sifa za, yaani kama motisha ya kukaa kituo kila amehudumia. Kwa hiyo niombe kwenye eneo hili ule wigo wa fedha ya uhamisho uangalie kwa idadi ya walimu tulionao ili tuweze kuwasaidia. Wapo walimu wengine wamekaa kwenye maeneo mengine, kubadili vituo ni sehemu mojawapo ya kuongeza hata uwezo wa kuelewa na kuishi na jamii tofauti tofauti. Kwa hiyo nashukuru sana kwenye eneo hili kwa sababu bahati nzuri tumeshaelekezwa nini cha kufanya. Sisi kama halmashauri tutaifanya kwa haraka sana ili tuondoe, na sehemu kubwa ya madai ambayo wanayo hawa watumishi yasiyo mishahara ni swala la uhamisho. Kwa wilaya yetu ya Chunya tumekuwa tukiwalipa kama part payment, partial payment. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, lakini tunaomba tena kwenye eneo hilo likiongezeka tutakuwa tumefanya kazi vizuri zaidi na kuondoa manunguniko kwa eneo hilo.